Katika maandalizi yao ya kushiriki mashindano ya michezo ya dunia kwa shule za upili. Kulingana na wachezaji na wakufunzi wa timu hiyo, wanapitia changamoto nyingi ikiwemo ukosefu wa vifaa vya kuchezea. Shule hiyo itawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki katika mashindano ya dunia yatakayoandaliwa nchini Bahrain kuanzia tarehe 24 hadi 30 mwezi ujao.
Kile ninachosema ni kuwa tulipitia changamoto mingi tukiwa sub county, county hadi regionals mpaka tukafika East Africa. Lakini wakati tulikuwa tunajiandaa kwa mazoezi, tulikuwa tunataka tu East Africa kubeba kombe, na wachezaji wenzangu tukafanya kile kilichotupeleka East Africa. Koyonzo Stormers boli ndio zenye hatuna. Tukipata support kidogo, zoezi, kiwanja hivi pia ni shida, hatuna kiwanja.
Changamoto ni nyingi, haswa mambo ya kifedha. Hatuna uwezo wa kusafiri bila labda kusaidiwa na county government ama na national government. Pili, ningependa kuhimiza tu the national government kama inaweza jitokeza vile vile waje watusaidie, sababu hapa tuna talanta ya kutosha, na iwapo hawa vijana wanaweza ungwa mkono tuweze kusafiri na kwenda kule ugaibuni, ningependa kuwahimiza tu kwamba tunaweza bado kuja na hili taji hapa Afrika na hata hapa Koyonzo. Hatuna uwanja, mipira ni shida. Ukiangalia upande wa wachezaji kuna wengine ambao wana mahitaji yao. Upande wa karo inawasumbua. Unapata wakati mwingine hawapo shuleni kwa maandalizi, kwa hivyo inatusumbua kidogo. Kwa hivyo iwapo serikali kuu, serikali ya kaunti inaweza jitokeza ije tuunge mkono na kutusaidia, tutashukuru.